Nyosha mikono yako juu, sema Bwana Yesu, asante kwa kibali, asante kwa neema, asante kwa uzima.
Bwana Yesu, asante kwa kibali, asante kwa neema, asante kwa uzima.
Ee Bwana Yesu, naomba unirehemu, ninaomba unisamehe makosa yangu yote niliyokukosea kwa mawazo yangu, maneno yangu na matendo yangu.
Ee Bwana Yesu, naomba unirehemu, naomba unisamehe makosa yangu yote niliyokukosea kwa mawazo yangu, maneno yangu na matendo yangu.
Ee Bwana Yesu, unirehemu, unipe kibali usiku wa leo.
Ee Bwana Yesu, unirehemu, unipe kibali usiku wa leo.
Hebu mwambie Mungu akurehemu. Omba toba. Saka lebra aleliza bagades. Zebra into ate la vida la gusa taras. Zebra inka duze mahande la gire subra ides.
Naomba unitakase kwa damu yako iliyo
Zebra inka duze mahande la gire subra ida haskatas.
unifunike katika kitabu cha hukumu,
Lezevete katuza mandes kata regle irus kataras.
futa maovu yangu, futa makosa yangu, yale yote niliyowaza, yale yote niliyoyatenda
Zebra inka duska tara mahande la gire subra italahanos. Zebra italamas katela mahande la gire subra ides.
katika jina la Yesu. Naomba unirehemu, naomba toba mbele zako, naomba msamaha Bwana Yesu, upate kunisamehe, kwa maana wewe si Mungu mwasi, bali Mungu wa rehema.
Zebra ika duska ta lebre inte la vida la guska tara lides. Vezekete bagando bakatuze makaduras. Zegende la gisko tabagadenske tela mahandes.
Naomba toba mbele zako, naomba msamaha mbele zako katika jina la Yesu, yale yote niliyokosa mbele zako, ee Bwana.
Lezibra ante la vile subra ides. Katika jina la Yesu. Amen. Haleluya.
Amen.
Mpe mkono jirani yako, mwambie karibu ibadani. Mwambie umebarikiwa sana. Haleluya. Leo ni one on one, eh? Amen. Usiogope. Hamna kamera aina yoyote itakayokuchukua wewe, sawa?
Amen.
Na wajuaga watu wa one on one wanakuwaga ni watu fulani perfect. Hataki kuonekana kwenye mitandao. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo uwe na amani, amini kwamba siku ya leo ni siku ya majibu yako. Pigie Yesu makofi. Haleluya.
Amen.
Hebu mshike mkono jirani yako aliyekaa, mwambie simama. Mwambie simama, nyanyuka nawe, nyanyuka nawe. Nyanyuka nawe. Haleluya.
Amen.
Sema katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Hakuna nguvu yoyote yenye nguvu juu ya nguvu ya Yesu.
Hakuna nguvu yenye nguvu
Juu ya nguvu ya Yesu.
ya
Kwa jina la Yesu. Amen. Haleluya.
Amen.
Naendelea kukutangazia kwamba mimi ni ambassador wa Kristo. Amen.
Amen.
Kwa hiyo yote yanayotendeka hapa sio kwa uwezo wangu, ni kwa uwezo wa Kristo Yesu. Amen.
Amen.
Na yeyote yule ambaye anamwamini Yesu Kristo atapokea majibu makubwa. Pigie Bwana Yesu makofi. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kama unampenda Yesu ongeza makofi. Amen.
Amen.
Kaa tujifunze kidogo sana alafu nianze kuongea na watu. Zera lira sobra bades. Prophets, barikiwe sana. Tufungue kitabu cha Mathayo 11. Mathayo 11 mstari wa 28. Tulia kwanza. Amen.
Amen.
Mpe mkono jirani yako, mwambie jirani, mtumishi ndio huyo,
Tumishi.
hamna mwingine.
Amina.
Kwa hiyo uwe na amani, usiwaze. Mwambie hapo ndo kababa ketu. Haya, kapigie kababa kako makofi. Haleluya. Amen.
Amen.
Ni gari ndogo inayobeba treni, kwa hiyo wala usiwe na mashaka. Amen. Haya, nisome Mathayo 11:28. Ndio.
Biblia inasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao
Yes. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao. Haleluya.
Amen.
Yesu anasema hivi, yeyote yule ambaye anasumbuka kwa kitu chochote kile, anamruhusu aje kwake yeye. Amen.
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 Njooni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka. Endelea mbele. Satani
na wenye kulemewa na mizigo,
na wenye kulemewa na mizigo. Kwa nini mje kwangu? Endelea kusoma.
nami nitawapumzisha.
Nami nitawapumzisha. Wewe mpaka kufika hapa uko mzigo unayatesa maisha yako, iko changamoto inakusumbua, ziko vita zinakuandama.
Amina. Amen. Amina.
Inawezekana ni roho ya madeni, inawezekana ni uchawi, inawezekana ni nguvu za giza, inawezekana ni mapepo, inawezekana biashara yako haina matokeo mazuri, Inawezekana mpaka umefika hapa hata nauli yenyewe ulikuwa huna kufika hapa. Ni mtu fulani amekuwezesha. Sasa Yesu anasema hivi, yeye anao uwezo wa kukupumzisha.
Amen.
Amen. Kwa hiyo yeyote yule ambaye amekuja hapa ili upokee majibu unayoyataka, lazima uamini kwamba Yesu ndiyo mtoa majibu, sio mtumishi.
Amen. Amina.
Mtumishi anatumika kama chombo kumwakilisha Kristo Yesu, kwa sababu Yesu yuko ndani yangu, anasema kaeni ndani yangu nami ndani yenu, si ndio?
Amen.
Pigie Yesu makofi.
Amen.
Kwa hiyo utagundua kitu gani? Inawezekana wewe umekuja hapa, ni kweli una tatizo, lakini ili tatizo lako liondoke, usije hapa kama ulivyoenda kwa mganga wa kienyeji na kubadilishia mawazo yako sasa. Yaani unatakiwa uanze kuamini kwamba anayekuondolea hilo tatizo au atakayeondoa hilo tatizo sio mtumishi wako au sio mwanadamu unayemwona hapa mbele, ni Kristo Yesu. Kwa maana aliyesema atakupumzisha na hiyo mizigo na hayo mateso na hizo changamoto sio mimi, ni nani?
Amen. Amina. Yes.
Pigie Yesu makofi. Haleluya.
Amen.
Kwa kusema hivyo, mimi sitabeba mzigo wa lawama yoyote ile ikiwa umekuja ukaondoka na changamoto yako. Shida sio mimi, mimi sihusiki, anayehusika ni Yesu.
Amen.
Pigie Yesu makofi. Kwa hiyo wengi anasema nimezunguka kama makanisa mengi lakini sijapata majibu. Mtumishi yuko kwa ajili ya kumwakilisha Kristo.
Amen.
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 Kwa hiyo unapomtupia lawama mtumishi, nilienda kanisa fulani, nimeombewa lakini sijapata majibu. Nimeenda kanisa lingine, nimeombewa lakini sijapata majibu. Maana yake sasa wewe unampa lawama Kristo kupitia mtumishi, kwa sababu mtumishi amewekwa tu kumwakilisha Kristo Yesu.
Amen.
Kinachohitajika ni imani ndani yako, alafu usiwe na mashaka na Kristo Yesu. Ndio maana wengi tunawaambia hivi, unahitajika kuokoka. Kwa nini napenda kuambia watu ukweli? Ni kwa sababu hii, muujiza pasina wokovu ni sawasawa na pesa ambayo haijatengenezewa mipango thabiti, lazima itapotea. Ni pesa ambayo haina ulinzi wowote, lazima itapotea.
Amina.
Ni sawasawa na mtu ambaye ameenda kukopa kausha damu. Amen. Unajua madhara yake. Yesu makofi. Haleluya. Kwa hiyo usiwe mtu ambaye anakuja kwa Kristo Yesu kwa ajili ya kukopa muujiza.
Amen.
Unajua yule mtu ambaye anaenda makanisani kutafuta muujiza au miujiza ni mtu ambaye anataka kukopa. Yesu hataki wanaokopa. Yesu anataka wale wawekezaji kamili.
Amen.
Wawekezaji kamili watu wa aina gani? Ambao wameamua kutulia hapo, ambao wameamua kusubiri hapo. Anasema nitawapumzisha. Yesu makofi. Njooni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Amina.
Amen.
Amen.
Sasa jitihada za watu wengi, wao wanataka kupumzishwa, lakini hawataki kumkaribia Yesu. Hapo ndipo kuna ugomvi wa Yesu na wanadamu. Pigie Yesu makofi. Yaani mimi shida yangu unitendee, lakini wewe sikutaki. Mwambie jirani, Yesu sio mganga wa kienyeji.
Yesu sio mganga,
Mwambie sio mfanyabiashara.
sio mfanyabiashara.
Unajua mfanyabiashara yuko hivi. Umeona? Ah, hii Biblia nzuri. Yaani hii unaiona inapo, yaani hata kama imechoka anakuambia yaani hii ni nzuri sana. Yaani hii unajua ataielezea mpaka utaichukua. Alafu ukishaichukua hana habari na wewe. Ukimwambia jamani siku mbili tu imechoka, hajihusishi na wewe. Anakuambia mimi sijui chochote. Wewe ushanunua kashapata hela yake, utajua mwenyewe. Sasa kuna watumishi pia wao ni wafanyabiashara. Mimi sio mfanyabiashara. Ndio maana sijaweka kiwango cha pesa hapo. Yesu makofi. Haleluya.
Amen.
Wapo watumishi pia ni wafanyabiashara. Amen.
Amen.
We njoo, chukua, leta pesa yangu, nenda. Njoo, leta pesa na kuombea, ondoka. Upone usipone utajua mwenyewe. Mimi ni mfanyabiashara. Mfanyabiashara akishakuuzia kitu, mind your own business. Feki sio feki, huna mahakama ya kwenda kumshtaki. Umeshanunua na risiti kashakupa. Amen.
Amen.
Ndio maana kuna makanisa ulienda wakakwambia lete 500,000, lete milioni, lakini tatizo liko pale pale. Uliwafikisha wapi mpaka sasa hivi? Amen.
Amen.
Jirani, mwambie jirani, Yesu sio mfanya biashara,
Yesu sio mfanya biashara,
sio mganga pia.
sio mganga.
Yesu ni Yesu. Pigie Yesu makofi. Haleluya. Unajua huwezi ukamtenga Yesu na Mungu.
Amen.
Amen.
Amina.
Mungu akiamua kumbariki huyu hapa, huyu hapa, hata kama achukie vipi, Mungu ndo kashaamua kufanya. Umeelewa vizuri? Mnaweza mkaja hapa watu wenye kesi moja inayofanana, watu wawili wenye kesi moja inayofanana. Huyu hapa anahitaji mtoto, yule pale anahitaji mtoto. Amen.
Amen.
Alafu katika kuomba yule pale baada ya miezi miwili akaja kuleta matokeo kwamba ana ujauzito. Amen.
Amen.
Lakini ukakaa mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, na mlianza wote kanisani. Shida je, ni nani? Ni mtumishi, ni wewe au ni nani? Kuna kitu pia kinaitwa wakati wa Mungu, majira sahihi. Pigie Yesu makofi. Amen.
Amina.
Amen. Kwa hiyo lazima ujue kwamba kuna majira na nyakati za Mungu pia kufanya kile anachotaka kufanya kwako.
Amina.
Sisi tunapoomba hatumlazimishi Mungu kujibu. Mimi ninapokuombea simlazimishi Mungu kujibu. Isipokuwa naweza nikakwambia neno la ufunuo ambalo Mungu amelithibitisha kwangu. Kwa mfano, naweza kukwambia hivi, mwaka huu utapata mtoto wa kiume. Nimekwambia.
Amina.
Amen.
Amen.
Nimekuambia kwa nini? Mungu amenisemesha nikwambie hicho. Lakini ukiona sijasema, nimeishia kukuombea. Alafu kila unapojitahidi kufanya hiyo biashara bado matokeo hayaendi vizuri. Usikate tamaa, endelea kuomba.
Amina.
Ili Yesu makofi. Kwa nini? Endelea kuomba, endelea kurudi tena. Yesu anataka wanaorudi. Kwa sababu usiporudi, inawezekana hiyo siku ambayo umekaa nyumbani unasubiria, umekata tamaa, ndio siku ya muujiza wako.
Amen.
Pigie Yesu makofi. Haleluya. Mimi nimewahi kuwa na Morogoro, kuna washirika wangu na miaka nayo zaidi ya miwili, miaka mitatu kasoro. Amen.
Amen.
Amen. Kuna mtu mmoja alikuja tu siku ya kwanza Mkundi pale Morogoro. Alikuwa na kesi ya hajawahi kupata ujauzito miaka 3, yuko kwenye ndoa. Nimemwekea mikono, nimemwombea, ametapika, akafunguliwa, kuna vitu vikaa tumboni vimetoka. Akapotea, hakurudi tena kanisani. Hakurudi tena, alikuja mgeni na hakurudi tena nini? Kanisani baada ya maombi. Akaja kunitafuta baada ya miezi 6. Amen.
Amina.
Aliponitafuta baada ya miezi 6 akaniambia, baba, nina ujauzito. Wa miezi mingapi? Miezi 4. Umeelewa vizuri?
Amina.
Kuna kitu kinaitwa majira sahihi na wakati sahihi wa Mungu.
Amen.
Kwa hiyo Mungu akiamua kufanya, ameamua kufanya. Inawezekana majira yako sahihi ya kumiliki unachokitaka ni leo. Ila unachotakiwa kufanya sasa, ongeza imani yako.
Amina.
Mwamini Yesu.
Amina.
Amini Yesu atafanya.
Amen.
Pigie Yesu makofi. Kwa hiyo kumbe anayekupumzisha mizigo yako, mateso yako sio mimi. Msinipe hiyo kesi, mimi hata siitaki. Msinichonganishe na Mungu wangu. Mwambie jirani, usimchonganishe baba na Mungu. Haleluya. Yaani nikianza sasa mimi kujitanua kujiona ni Mungu mtu humu ndani, nakuja kupigwa kikumba hapo madhabahuni, sitaki. Amen.
Amen.
Anayetoa majibu ni Mungu aliye hai.
Amina.
Ni Yesu Kristo aliye hai.
Amen.
Ukimwamini yeye, kila jambo litakuwa sawa. Njooni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Ndio. Malizia hapo. Sawa Yesu.
Jitieni nira yangu, jifunze kwangu.
Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu mimi. Yaani mkija nitawapumzisha. Alafu baada ya kuwapumzisha, tulieni niwafundishe. Jifunzeni kwangu. Sasa wengi wanakuja wanapumzishwa matatizo yao, alafu baada ya hapo wanaondoka. Hawajui kwamba unapokuja kanisani unachokoza vita ya rohoni. Umeona walipoingia, umeona walipoingia hapa. Umechokoza kule kijijini kwenu waliokuroga. Pigie Yesu makofi. Kwa nini leo kijiji chenu kule kitateketea? Wachawi wa kwenu kule lazima wakome leo. Waliohusika na maisha yako lazima wakome. Sasa angalia, mtu kaja kanisani Jumapili. Vita tumelipua kule kwao, mizimu ya kwao tumeichokoza kule.
Tumeiharibu. Amen.
Amen.
Alafu baada ya hapo haji tena. Unajua mizimu itamfanyaje? Yaani watakuja kwa spidi zote kuhakikisha huyu mtu apate msaada tena. Ndio maana kuna watu walikuwaga makanisani, walikuwaga ni Wakristo waliookoka. Baada ya kuacha wokovu tu maisha yao yakaharibika zaidi ya kwanza. Kwa sababu gani? Walichokoza vita, alafu hawakutaka kusimama na Kristo.
Amina.
Pigie Yesu makofi. Haleluya.
Amen.
Amen. Jumapili moto utawaka.
Amen.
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 Jumapili moto utawaka.
Amina.
Uzuri mmeshaanza kuzijua ibada za hapa eh? Pigie Yesu makofi. Haleluya.
Amen.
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 Na Jumapili tutakuwa na ibada kubwa kweli kweli. Amen.
Amen.
Ibada kubwa kweli kweli. Ni ibada, sijui niseme sasa hivi. Haleluya.
Amen.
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 Itakuwa ni ibada ya kujua siri ya kuyapata mataji ya rohoni. Mataji kutoka mbinguni. Amen.
Amina.
Crown from heaven. Mataji kutoka mbinguni. Wangapi wanafahamu kuna mataji mbinguni? Unafahamu eh? Ah, mwingine hajui. Pigie Yesu makofi. Haleluya. Kwa hiyo Jumapili usikose. Jumapili usifanye? Usikose. Simama hapo ulipo. Prophet, malizia. Zebra Alex Katat.
Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole
Ndio. Mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi Yesu ni mpole na mnyenyekevu wa moyo,
na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu.
nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kuna mtu amekuja hapa hata raha hana kwenye nafsi yake, ana majuto, ana machozi, ana matatizo yako nafsini mwake. Amen.
Amen.
Yesu anasema atakupa raha nafsini mwako. Yesu makofi. Endelee mbele. Ndio.
Kwa maana nira yangu ni laini
Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi.
na mzigo wangu ni mwepesi. Amen.
Nyosha mikono yako juu, fumba macho. Sema, ee Bwana Yesu.
Ee Bwana.
Ee Bwana Yesu. Ee Bwana Yesu. Ninaomba kila mzigo, kila changamoto, kila kikwazo kilichozuia matokeo yangu, majibu yangu, ee Bwana Yesu, ninaomba uniondolee usiku wa leo, usiku wa leo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kupitia nabii wako, usiku wa leo ukawe usiku wa ukombozi wako kwa jina la Yesu. Everybody pray. Omba, omba sasa, omba. Zededi zadadi zededeleli aluza mandededi satatadi ridadadi seteledi rekedi zaparadi zebre igaduskata lezebrete katuza makatela mahandeladi regre isko pakatala mahantela mahane lizepeta katuza pakatoze petaladi regediros la pakatela mahandeladi regediros lopataladi zetiladi zebreira mazute tela mahandes kataya lezepetetalali jetete. Kumbuka, anayetoa majibu sio mimi, anayetoa majibu ni Yesu, anayetoa majibu ni Yesu. Kadezepakatela makades kataya lezita tarali zetetelebeke dusa patatalalides lisopata talamika duska tapatalabides lezepeta tazupate zetela lezikatuze pakatuze pakatule lezepeta kuze katela repakatuze patela mahande lezibre ikaduze mande labaduskata lezepeta kuze mande skopakatela repetele mezonta rabadeze tetala mahande legida lezipatuza pakatuze mande shate remedeze tetelemenda kuskatale leaders. In the name of Jesus, atarleaders, upar leaders, les leaders, upar igaduza leaders, lebreido skata les perlidos kata igaduza leaders, ibre igaduza tale Lebre inkaduza mande legida super igaduza praida les inkaduza mande legida super ikaduza paraleaders les peta kuza mande skatai les petetele mahando skata.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sema, ee Bwana Yesu, ee Bwana Yesu, ninakataa kila roho pingamizi zinazonizuia, zilizoweka mizigo kwenye maisha yangu, mizigo ya madeni, mizigo ya utasa, mizigo ya kurudishwa nyuma, ninaitua leo kwa jina la Yesu. Ninatua kila aina ya mzigo iliyobebeshwa kinyume na mapenzi yako kwa jina la Yesu. Emtua hiyo mizigo, pray. Zapate katuza mandes melakatule mahande. Mwambie Yesu, ninakukabidhisha haja zako, ninakukabidhisha mateso yako, ninakukabidhisha kila aina ya vifungo nilivyofungwa navyo mbele yako Mungu, ninajikabidhisha usiku wa leo. Lezekeshakate lamande lepetazopate lamasketavagade repakatezepetalamahando lizaparegedizoparelia lesetelemasotazetela labasetela maskate lemeskopate la mahande. Kwa maombi haya kuna watu mizigo inaanza kuondolewa, kuna watu mizigo inaanza kuondolewa, mizigo ya utasa, mizigo ya madeni, mizigo ya kurudishwa nyuma, roho za kurudishwa nyuma, lesopate majini yaliyotupwa ndani yako, shakate lezapate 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 lezeteta lezapate. Everybody pray, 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 pray. La sopate la mahande lizapate zapate lezapate zepeta kato zepate lezepata makato zata lezepeta. Kuna malaika anapita kumgusa mmoja mmoja ambaye yuko tayari kufunguliwa. Kuna malaika anapita kumgusa kila mtu ambaye yuko tayari, mwenye kiu ya kuitua mizigo yake kwa Kristo Yesu. La sopate mahande lizopaka shekete mahando lezuzu sakate lino lizonto le maskataya lapate lino koseketela lamaskopate lezubagariskata zegedebehente.